Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, ni mwendelezo wa content za sports na tumekuwa tukiongea na baadhi ya mashabiki wadau wa soka ambao wamekuwa wakitoa taswira yao kile ambacho kinachoendelea hivi sasa, na kikubwa ligi kuu Tanzania bara ikiwa inaendelea. Tuko hapa tukipiga story na mdau mkubwa wa kijiwe cha station anaitwa NASSORO, tukiongea naye baadhi ya vitu kuhusu timu yake Young Africans, lakini pia mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara hivi sasa ambavyo inavyoenda. Bwana, habari za leo? Ni Thursday, siku ya Alhamisi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kutujalia siku ya leo mpaka tunakuja kukutana tena.
Sawa sawa bwana, mara mwisho tulizungumza wakati dabi ya Kariakoo ilikuwa ishatamatika, ilikuwa station. Tulizungumza pale na ukaongea vitu vingi sana, ukasema kwamba hakuna kuizidi ubora Young Africans hivi sasa. Lakini baada ya Young Africans kuifunga Simba Sports Club tumeona vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea. Simba wazee wao wametoa tamko, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kwenye soka. Wewe nakupa tathmini gani NASSORO kwa Young Africans hii? Tulijua tu dabi baada ya kutamatika kuna matokeo ambayo yatapatikana mengine nje ya uwanja.
Kwanza kabla ya dabi niliongea. Alafu dabi ilivyoisha nikaongea. Nitaendelea kuongea kwa sababu ujue malalamiko mwaka huu sio Simba peke yake. Kila timu itapokutana na Yanga, ikishamalizika kucheza na Yanga lazima yaje malalamiko. Kwa sababu malalamiko yanakuja hivyo. Yanga ni TBS ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kazia sana.
Na ikazia kwa sababu quality ya wachezaji wa Yanga tofauti na wachezaji wengine. Si ushaelewa? Kwa sababu Yanga kuanzia wanaoanza mpaka wanaokaa kwenye mbao, sawa, ni wale wale. Unaomtoa ndo kama anoingia. Si ushaelewa? Na ndio maana timu nyingi sana zinapata tabu. Sawa? Tunakuja kuzungumza kwa watani wetu. Watani wetu kwanza, hakuna mechi waliofungwa na Yanga kukosa kulalamika. Kama hawajalalamika wachezaji wao, basi refa. Hii ndio tayari wamejiwekea. Ila sisi huko, sisi mechi yao tushaimaliza. Sawa? Tushaimaliza kwa sababu Simba ndio alikuwa mwenyeji wa ile mechi. Sawa? Maana wewe mwenyeji kila kitu unaandaa wewe. Si ushaelewa? Young Africa aliingia kama mgeni. Sisi tumeingia kama mgeni, tumetoka na pointi 3, tumeondoka zetu. Wao wanalia, mara wazee wanakwambia wanataka kuhama wakacheze ligi ya Unguja. Si ushaelewa? Wengine wanataka kwenda kucheza ligi ya Burundi. Ila sisi tunawaomba kabla hawajahama, tunaomba mechi moja.
Nataka mechi moja na Simba.
Kabla hawajahama. Kwa sababu tukishacheza hiyo mechi moja, tukishawapiga ndo watahama vizuri.
Kiwafunga je?
Simba hawezi kumfunga Yanga. Password za Simba wanazo Yanga. Yaani Yanga na Simba sasa hivi kukutana naye, yaani kama vile umekwenda Zanzibar umenunua mkate wa boflo. Unajua ule mkate wa boflo? Ule mkate mgumu, lakini ukiutia kwenye chai umelainika, unaliwa. Ndio sawa sawa na Simba kwa Yanga. Simba ukimwona anacheza na timu nyingine utaona anatisha, ila akikutana na Yanga kama mkate wa boflo na chai, ukitia unalainika, watu wanakula.
Bwana NASSORO, umekuwa ukipinga sana baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakionekana au ukiwaita sigara kali yani. Umekuwa ukimwongelea mfano mshabiki kama Mchome, umekuwa ukimwongelea mtu kama Meja. Juzi tumeona tukio Benjamin Mkapa, Mchome amevamiwa na mashabiki wa Simba wakamchania jezi. Wewe kama shabiki wa Young Africans, mdau wa soka, kwako hili unalizungumziaje?
Kwanza haya mimi nilikuwa naongea, nilijua mbele atakuja kutokea. Kwa sababu nilijua mbele atakuja kutokea. Kwa nini? Ujue hizi timu mtu apende ukubwani, shehe wangu. Hizi timu Maana yake unaanzia utotoni mpaka ukubwani. Sawa? Kwa hiyo Mchome anawachanganya watu wa Simba sehemu moja. Kwa hiyo tuseme Simba mwaka huu tokea ianze haijafanya vizuri? Au hakuna chochote kile uongozi wake umefanya?
Labda ndio uambie wewe NASSORO.
Si ushanielewa? Kwa hiyo yeye kila kitu anaponda ndani ya timu yake. Kwa hiyo wewe huwezi ukawa shabiki wa timu hiyo kama kila siku unaponda. Alafu anachokikosea yeye, anaponda huku anavaa jezi yao. Hizi timu she wangu kuna watu wanaumwa. Hizi timu kuna watu wanaumia moyoni. Na haya maswala ndio yameanzia sasa hivi huu mwaka 2000, lakini nyuma huko hakuna kumuona eti shabiki wa Simba anaiponda Simba au shabiki wa Yanga anaiponda Yanga. Timu yako hata iwe mbovu vipi bado itakuwa yako. Sasa kwa mfano Mchome leo hii anaiponda Simba na yeye ndio shabiki wa Simba. Sasa kwa mfano angekuwa mtoto wake chizi, angemkataa mwanawe kwa sababu ya chizi? Vitu haviwezekani, na ndio maana wenye hasira kali wakamvamia. Na mimi namwambia tena ajirekebishe, watakuja kumuumiza, watu wanaumia.
Maana pale timu inapokosea labda yeye asiseme ukweli.
Sikiliza nikusimulie. Sehemu za kusema ukweli zipo. Yes, kasema mwanachama. Sawa.
Shabiki.
Shabiki sio mwanachama. Kwa hiyo shabiki. Sasa shabiki una maoni gani ndani ya klabu? Au utachangia nini ndani ya klabu? Kwa sababu kitu kinachotakiwa kwanza uwe mwanachama. Si ushaelewa? Ukishakuwa mwanachama hizi vilabu ndio wewe utaonekana unapenda sahihi, unakosoa sahihi. Huwezi kwenda kukosoa wewe sio mwanachama.
Shabiki hana mamlaka ya kukosoa.
Shabiki kazi yako wewe kwenda kushangilia, ukifungwa nyamaza kimya, wewe si shabiki. Kwa sababu wewe shabiki huichangii klabu kwa chochote kile. Sawa. Sasa leo unaenda kukosoa nini? Mwanachama anao uwezo wa kukosoa kwa sababu mwanachama analipa ada. Kila mwaka inabidi alipe. Wewe shabiki unakuja kuwaumiza watu. Watu wamelipia kadi zao, alafu unakuja unaongea utumbo. Unaiponda timu yao. Ikishinda unaponda, ikifungwa inaponda. Watu hawezi kukuelewa. Hao wanayo wengine baadhi wameanza huku Yanga. Walikuwa wanasifia sifia wachezaji wa Simba. Na shangaa baada ya mechi ya Simba na Yanga, huyo mchezaji wao walikuwa wanamtegemea kapotea, wamerudi. Hawa ndio mimi nawaita sigara kali. Si ushaelewa? Hawa nawaita sigara kali. Wamemponda sana Khalid Aucho hapa. Kuna huyo mtu huyo alikuwa anamponda sana Khalid Aucho. Anamsifia Debora Mavambo. Debora akaenda kukutana na Khalid Aucho.
Naye labda inadhihirisha kwamba Mavambo sio mchezaji mzuri.
Hawezi kuwa mzuri mbele ya Khalid Aucho. Kisu cha mgema.
Lakini wao
Kisu cha mgema kinaisha na makali yake.
Hawajasifia kwenye mechi moja, amesifia na mechi nyingine ambazo amefanya vizuri.
Na kurudia tena hili moja. Kisu cha mgema kinaishaga na makali yake. Ndio kama Khalid Aucho. Khalid Aucho anaondoka na utamu wake. Mimi nasikitika, masikitiko makubwa sana. Kaja kucheza Khalid Aucho Yanga Afrika wakati umri tayari ushakwenda. Laiti sasa hivi Khalid Aucho anavyocheza tungemkuta awe kama vile Maxi, tungemfaidi sana kwenye karia ya Yanga Afrika. Na watu kama Khalid Aucho, watu kama Khalid Aucho, sawa, duniani ni wachache sana. Kama unaona Arsenal tokea ondoke Vieira, mtu kama Vieira mpaka leo hajapatikana. Ndio unawapata watu kama Khalid Aucho.
Sawa. Lakini NASSORO tunarudi pale pale. Kwa wewe unavyoona Mavambo sio mchezaji mzuri, yani tusimkompare na Khalid Aucho, unavyoona wewe sio mchezaji mzuri.
Kwenye timu ndogo utamuona mzuri, lakini kama anaenda kwenye timu kubwa apate nafasi.
Yanga apate nafasi.
Hata Sure Boy hawezi kumweka benchi. Nakwambia hata Sure Boy, Abubakar Salum Sure Boy hawezi kumweka benchi. Kwa sababu kuna pasi anazozipiga Mavambo. Sawa. Hapigi pasi za kuvusha zili hapa tu. Hapigi pasi za kuvusha.
Na mpira sasa hivi unaangalia wapi, unafunua macho, unapiga watu wanatembea. Zile kanitafutie mechi Mavambo kavusha kahamisha uwanja.
Lakini hao walikuwa wakimsifia Mavambo, sio kwamba alikuwa akimponda Khalid Aucho.
Yupo mtu alimponda Khalid na nilimnunia karibuni siku 3 au siku 4. Akaja kujirekebisha. Kwa sababu ujue ukimponda Khalid Aucho unauvunjia mpira heshima. Si ushaelewa? Unauvunjia mpira heshima. Hii hapa kwenye ligi yetu ni unafiki tu wa viongozi kukosa kumpa kiungo bora. Hakuna namba 6 kama Khalid Aucho kwenye ligi yetu. Tutadanganyana tu kila siku. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na wachezaji wadogo wadogo katika karia ya Khalid Aucho. Labda hao wengine watakuja kuongea baada ya Khalid Aucho akishaondoka kwenye ligi.
Huyu naye alikuwa anamsifia Mavambo alikosea sana Yanga.
Alivunjia heshima Yanga Afrika. Na nikashangaa juzi anaanza kuongea tena, anawapamba wao wachezaji aliokuwa anawaponda. Ila ndio tusishangae ujue, kwa sababu ujue kila mtu ana akili yake.
Lakini alikuwa anazungumzia soka.
Unazungumzia soka, endelea kuongelea soka. Sasa usiwe kigeugeu ndio hao na wakwambia sigara kali. Sawa, leo wapo huku, kesho wapo huku. Inabidi mwanaume ubaki njia moja na uoneshe msimamo wako. Sisi watu kama hawa Yanga Afrika hawana nafasi.
Hujawahi kusifia mchezaji nje ya Young Africans?
Sitoweza mpaka nakufa. Kwa sababu mimi Yanga sijalazimishwa nipende. Mimi Yanga sijalazimishwa kushabikia.
Lakini NASSORO kuna wachezaji ambao nao wazuri wanafanya vizuri.
Eh?
Wapo wachezaji ambao wanafanya vizuri.
Hakuna wachezaji wanaoshinda wa Yanga. Na kwa hivyo, kwa sababu timu ya Yanga Afrika, nadhani hii waandishi wa habari wengi, wachambuzi wengi hawaizungumzii. Hii timu ya Yanga Afrika naizungumzia mimi. Na nasema sioni kwa wachezaji wengine kuwafananisha na wachezaji wa Yanga kwenye ligi kuu ya Tanzania, kwa sababu mashindano, mechi za mashindano, mara ya mwisho Yanga kufungwa na National Al Ahly tena Misri mwaka jana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.